Salamu wa rahmatullah. Leo tunasoma somo la fiqh. Somo la nini? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ahkamul Islam.
Ahkamul Islam.
Tena
Ahkamul Islam.
Hukumu za Uislamu.
Hukumu za Uislamu.
Ahkamul Islam.
Ahkamul Islam.
Hukumu za Uislamu.
Hukumu za Uislamu.
Kam ahkamul Islam?
Kam ahkamul Islam?
Kam ahkamul Islam?
Kam ahkamul Islam?
Ahkamuhu khamsatun.
Ahkamuhu khamsatun.
Hukumu zake ni tano.
Hukumu zake ni tano.
Hukumu za Uislamu ni ngapi?
Tano.
Ngapi?
Tano.
Alfaradhu.
Alfaradhu.
Faradhi.
Faradhi.
Wasunna.
Wasunna.
Na suna.
Na suna.
Walmubah.
Walmubah.
Na mubah.
Na mubah.
Walharam.
Walharam.
Na haram.
Na haram.
Walmakruhu.
Walmakruhu.
Na makruhu.
Na makruhu.
Kwa tumejifunza leo hukumu za Uislamu ni ngapi?
Tano.
Ngapi?
Tano.
Alfaradh.
Alfaradh.
Tena.
Alfaradh.
Tena.
Alfaradh.
Tena.
Alfaradh.
Tena.
Alfaradh.
Tena.
Alfaradh.
Wasunna.
Wasunna.
Walmubah.
Walmubah.
Walharam.
Walharam.
Walmakruhu.
Walmakruhu.
Haya, tumemaliza. Toeni salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, awali ya yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata mafunzo ambayo amenipa mwalimu. Angalia mwalimu anavyotufanyia kwamba nanyi msitegemee kupata mishipi tu, nanyi nyivueni. Hiyo ndio tafsiri nilichojifunza leo. Mimi naifahamu Suratul Waqia, tena nimeihifadhi, na Yasini nimeihifadhi, lakini nilichokuwa nashindwa kujua ambacho nilikuwa sina maarifa ni kwamba Mubin takriban 7 na Waqia 7 zinafungua. Nitaanza leo inshallah, Mungu anipe taufiki. Ndugu zangu, alichokisema Al-Akhi ni kweli. Niliandika message, niliandika kwa uchungu, na kijana aliyekuwa niandikia yupo hapa ndo ananionyesha njia. Ilibidi niandike, na mwisho nikaandika, tambua kwamba wewe ni mlezi wetu, lakini tufanye sasa ni sehemu ya wanao, kwa sababu hali zetu zimekuwa ngumu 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 kupita kiasi. Wakati mwingine mimi huwa nasema, ndugu zangu mliopo hapa, ndugu waandishi na wale watazamaji, huwa nasema wallahi, na Mungu anisamee, Mungu, mimi sinasomesha, nafanya kazi ya dini, mbona mambo magumu namna hii? Lakini wakati mwingine napata kama sauti hivi kwenye moyo inaniambia subiri, endelea kufanya dua. Wallahi, yaliyosemwa aliyosema Al-Akhi Haidari ndio hayo hayo, na aliyosema mwalimu pia ni hayo hayo, lakini isiwe kwenye kula tu. Tunaomba nako mtusaidie, kwa sababu pia unapopata Nguvu ya chakula, ndipo unapoweza hata kufanya kazi ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukikosa usingizi napo ni mtihani. Jana zimeanza mvua za kasi, na hili niliwahi kulisema muda mrefu. Ikabidi jana nisimame qiyamu laili, sio ya ibada, ya kwamba mahala panavuja, maji yanakuja mpaka kitandani. Nafanyaje? Kwa hili nalo ninakutupieni ndugu zangu. Lakini sio hilo tu, madrasa yangu ninayofundisha ipo Ilala Mchikichini, ina ufa mkubwa kweli kweli. Watumeni watu waje waone, na kwenye mvua hizi sijui kama patanusurika. Lakini mimi niko tayari kumuonyesha yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kusaidia kufanya hayo ambayo nimeyasema. Chakula, nyumba inavuja na darasa langu linaufa. Inabidi sasa watu wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, wasio na darasa wote wawe darasa moja. Ndugu zanguni, tunakuombeni kwa sababu mwenzangu alisema sana kwa jamu, na mimi narudia, tunakuombeni sana, tunakuombeni sana sana sana. Na ninathibitisha kama alivyothibitisha mwenzangu kwamba tunachopata kwa Sheikh Uthmani hakipungui hata kidogo. Wallahi billahi tallahi, kipindi cha Ramadhani mlivyompa vyote, na waandishi wangu mashahidi, vyote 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 alivigawa kwetu, na picha zilichukuliwa, wala hakutunongoneza kwamba sasa nendeni navyo, lakini nitatuma mtu aje achukue kadha kadha. Hakuna, wallahi billahi tallahi. Kwa ndugu zanguni, ndugu watazamaji wa dunia nzima, ninakuombeni mtusaidie kupitia Uthman Michael, wala msidhani kwamba anatufanyia hiana. Hapana. Ndugu zangu, napenda nimalize na maneno ya Allah katika surati Nahl, kama sikosei, aya 95. Allah anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, yale mlionayo nyinyi yameshaisha. Kwamba kama ni mali, kama ni vipi, itakuwa imeisha kama utakuwa umeitumia tu katika mazingira ya kawaida. Wa ma inda Allahi baqi, na yale yaliyo mbele ya Mwenyezi Mungu ni yenye kubaki. Msaidieni Haidar pamoja na Muhammad Katani ambao kazi yao ni kazi ya dini, ili yale mliyoyatoa kwa ajili ya Allah yaendelee kubaki. Kwa sababu Allah pia anasema katika Surat al-Bakara aya ya 261, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habba, ni sawa na mfano wa punje moja, ambatat sab'a sanabila, punje ambayo inaotesha mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke kunakuwa na punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Mungu anamzidishia anayetaka kuzidishiwa. Umepanda hindi, hujui kitakachotokea, baadaye linachipua. Umepanda mtama wa haluma jara, na wewe unachokitoa katika hii dunia wewe mwenyewe utahesabu tayari, lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuonyesha huko mbele. Mnajua nyinyi aliyetoa mkate mdogo, kipande cha mkate, alivyosema walau kana kamila, Alipoonyeshwa mahala pa kwenda kuishi, mnajua nyinyi aliyetoa nguo iliyochakaa chakaa alipokufa au alipokaribia kufa akaenda kuonyeshwa mahala pa kuishi, alivyosema, walau kana jadida, afadhali hiyo nguo ingekuwa mpya. Mnajua nyinyi yule ambaye alimsaidia mlemavu wa viungo anayesota kwenda msikitini, alipokuwa anakufa akaonyesha mahala kwamba hii ndio sehemu ya utakapokwenda kuishi kutokana na amali yako. Yeye akasema walaukana baida, yule aliyefanya lile jambo akasema afadhali hapo mahala pangelikuwa ni mbali zaidi. Wewe utakayetoa au unayetoa, unaweza kaona ni kidogo unachokitoa, lakini kumbe kitakutengenezea Firdaus kwa ajili ya Allah. Nimalize. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Ankabut aya ya mwisho, aya 69, walladhina jahadu fina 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 lanahdiyannahum subulana. Hapa ndipo mwalimu pia aliposimamia kwamba wale ambao watafanya juhudi fina kwa ajili yetu sisi, fina katika njia yetu sisi, sio sisi kwa maana ya sisi mimi na Haidar, kwamba Mungu anasema hawa ambao watafanya juhudi kwa ajili ya dini, lanahadiyannahum. Mwalimu Uthmani ni fundi wa lugha, fundi wa nahu kuliko mimi. Lanahadiyannahum, tutawasaidia kwa lazima, tutawaongoza kwa lazima, taka wastake, subulana, katika njia zetu. Kwa maana kwamba wewe utakapoona kuna ugumu, Mungu anafungua bila wewe kutarajia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba yangu ya simu iliyopo kwenye WhatsApp ni 0713 Tigo 0713 0713 66 11 64 66 11 64, na namba isiyo kwenye WhatsApp lakini ninayo ni namba ya Airtel 0784937793, 0784937793. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamera zinaendelea lakini.